Kumekuwa na watu mnazuia maiti zisitoke. Hebu jamani, nyie heshimuni maiti. Kwani wewe mmefikaje na huyo mgonjwa toka ameingia kwenye hospitali yako day 1, mlikuwa mna mkataba gani? Unamsave vipi bili zako aelewe, ndugu ajue. Leo jamani bili imefika hapa. Ana uwezo ujue, hana uwezo ujue. Hizo arrangement sio ndio uzifanye mapema. Sasa inafikaje kwenye nyumba ya heshima ambako tunatoaga last respect, unaanza kusema mwili hautoki? Mimi nisisikie hicho kitu nchi nzima. Nyinyi mwende mkajipange. Wewe unajua mgonjwa ameingia. Kuna wale watu ambao wanafanya nini? Wanapita kupeleka bili, si ndio hiyo? Msave mtu bili, utajua uwezo wako kulipa mapema, utabagaini naye, utaweka arrangement naye akiwa mzima, si ndio? Elewe, na ndugu zake pale wapo. Sio mtu unalundika bili, unalundika bili, unalundika bili, unalundika bili. Bahati mbaya Mungu amempenda zaidi, wewe unakwenda kuleta sinema kule kwenye vyumba vya mochwari. Hiyo mimi nisiisikie. Maana nikiisikia nitajua kwamba hukufanya kazi yako. Mimi nisilisikie nchi nzima habari za kuzuia miili ya marehemu kwenye vyumba vya mochwari. Hapana. Hiyo inakuwa ni utaratibu mbovu wa management ya financing katika kuwaeleza wauguzaji mgonjwa mapema kuhusu mwelekeo wa gharama, ili mtu ajue mwenyewe hizi nitazilipaje, sitazilipa, basi aombe msamaha mapema. Sawa jamani, tuna social welfare kibao, tunaweza kumscrutiny mtu tukajua mpaka nyumbani kwake, profesa. Kwa hiyo hebu tujaribu kuangalia ndani ya uwezo wetu. Hii ni diplomasia, Watanzania ni wa kwetu, taasisi ni za kwetu. Ndio maana tunafanya utaratibu wa kila namna kuweza kujiimarisha kwenye kupunguza gharama za uendeshaji ili tuwatendee haki. Hakuna mtu anayependa kwenda mbinguni mbele ya haki mapema kabla yako. Ingekuwa tu siku moja Mungu anatuchukua tu wote iwe siku moja. Lakini unfortunately kuna mmoja anatangulia, kuna mmoja anabaki. Hebu tuache hivi vitu, havileti utu. Sijui umeelewa eh? Tujaribu kudili na hichi kitu, mtutengenezee basi Muhimbili, tufanyeje ili wengine kule waweze kuiga. Mimi nadhani linawezekana. It is good kuangalia uwezo wa mtu from the time to time anapokuwa anapata hizi huduma. Kwa sababu kila nikifuatilia mimi nakuja kugundua hivi profesa anakuwa ameenda kule ameunganishiwa bili ya huko, si ndio eh? Na ya kule. Actually bili ya mocho sio kubwa sana, si ndio eh? Lakini ina sound sio vizuri sana. Inawezekana haliwezekani? Semeni kwa sauti, linawezekana haliwezekani?